Ha? Unajua hata alikuwa anaitwa ni nani? Mama yake Samson. Alipewa maelekezo na malaika, si ndio? Sasa ukifika mahali, maana aliambiwa asionje kileo, si ndio? Haya si ni maelekezo tayari. So akifika mahali aonje, maanake amesimamisha nguvu za Mungu. Waliambiwa mtoto asinyole. So mkifika mahali mseme mchanganyikiwe humu ndani, mnaharibu mpango wa Mungu obvious, si ndio?
Mwambie kwa mila lazima tunyoe.
Yes, yeah, good. Niliwafundisha kwamba mpango wa Mungu tangu mwanzo unaletwa kwa watu. So huyu anachukua either afikishe au apotelesee hapa katikati. Tuko pamoja? So alikuwa akipoteza mpango wa Mungu, mwanadamu atafufua. Nani atafufua tena? Mungu. Atamtafuta mtu mwingine. Tuko pamoja? Ndio sababu baada ya Nuhu kupoteza mpango wa Mungu, nani alitafutwa? Mambo ya Nuhu iko Genesis chapter 6, ndio? Angalia Genesis chapter 6 ukuja Genesis chapter 11. Kwa sababu Nuhu amepotelesea mpango wa Mungu, watu wakaanza kujenga mnara, si ndio, wa Babeli? Wanataka kuabudu miungu, kutengeneza hekalu waabudu sanamu, ambapo ni nje na mpango wa Mungu. So Genesis chapter 11 moja kwa moja ukiruka tu Genesis chapter 12, mpango wa Mungu unakuja upya, unaanzishwa tena kwa mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Tuko pamoja? So maelekezo yakitolewa, alafu ufike mahali ukatae kutii, hivyo ndio umefanya nini? Umeharibu mpango wa Mungu. Kila Mungu alikuwa amekusudia hautakiona. Tutatubu kwa jina la Yesu. Hii somo ni nzuri, ingekuwa tu wakati wa kutubu. Leo tungelia machozi usiku wa leo.
In fact inatufundisha hata maisha ya kawaida.
Yeah.
Unaweza enda kwa daktari akwambie usifanye kitu fulani. Usiassume huyo daktari tuseme anasemanga ati mtoto lazima akae miezi 6 akinyonya. Kwani wake ananyonyanga? Achana na wake. Amekupea maelekezo.
Daktari, unaona ugonjwa wa TB. Nafikia ni wa TB. Nasikia matibabu yake hufai kuruka. Si kweli?
Ukiruka unaanza upya.
Ukiruka unaanza upya. Sasa daktari amekupa maelekezo, unasikiza vizuri. Alafu unajiuliza maswali, ati mfululizo kila siku na ati masaa ni ile ile, wacha tu amalize.
Na masaa ni ile ile.
Hata wale wa HIV matibabu hafai kuruka. Akiruka kitaumana, akiacha kitaumana. Ndio sababu akiacha wakikosa wanaangalianga kama uendei unatafutwa. Kwa nini wewe kujima dawa? Kidogo kidogo na mtu amelala chini. Wanachunguza haendei madawa ama amesi. Aliacha. Tuko pamoja? So tendea kasi maelekezo ambayo umepewa wakati ule, tendea mpaka kwenye inafai kuja kufikia. Mpaka kila ambacho kikusudiwa kimeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Usifike mahali unachoka, unaingisha story tofauti na kutafuta excuse.
Kama mwingine ameenda sio alikuwa na ngazi, kuna si ngazi inainuka anaambiwa sasa sio achane sio na cabbage. Alikuwa sio achane na nini na nini. Sasa akakuja akaniambia sasa mimi nitakula nini? So nikamwambia unataka kuniambia mwenye alikuambia alikuwa wazimu.
Yeah.
At the end of the day, in fact hata usipokula haimfaidi na ukikula haimfaidi. Hii ni maisha yako.
Yeah.
So it's upon you wewe uachane na hizo vitu umeambiwa. Maana hakufuati.
Hebu nikuulize, mchungaji akikwambia specific kwako wewe individual kwamba hiyo kazi ambayo unaifanya uache kuanzia leo. Kusema tu kweli Joshua, ati umesema, hata kama ni maelekezo haya si ya kiungu. Kesho tu mapema kwanza utaenda na, yani hata kama unaendanga saa 1 utaenda 6 kumuonyesha kwamba you are not serious.
Lakini tunajifunza, si tulizungumzanga tukiwa sisi hapa ama tukikuwa nini, si kama ni wachungaji ama nini.
Umesema mtu anafaa kuwa makini. Hata unaweza kuja na mchumba, unampenda. Mchungaji anaweza kuambia achana na yeye.
Yes, true.
Unafaa tu usikize. Unafaa tu usikize.
Usikize. Hata kama yani Mati ulikuwa umemwona ukasema hii ndio dunia yangu yote. Yaani hii ndio moyo wangu. Huyu kama mtaniondolea hata afadhali kanisa niache. Na huyo ndio naambiwa na mchungaji Matthew, huyu no. Tata mmoja niliwaambia mfano, tata mmoja alipanga safari ya kwenda Saudi. So mchungaji akamwambia usiende hiyo safari. Akasema bana, yani nimeshachukua visa, safari imeiva, alafu anaambia nisiende. Akaenda kimya kimya, hata mchungaji asijue. Alipofika huko akaletewa nyoka mkubwa. Hey, ati utakuwa unamuosha huyu kila siku. Hebu niambie na wewe unajua tu hata kukaribia nyoka, sisi wote akiingia hapa tunakimbia. Mchungaji, nilienda Saudi, eh?
Alafu
Sasa haki mimi sitaweza hii kazi. Shida. Wameniletea nyoka mkubwa ati niwe nikimuosha kila siku. Unajua mchungaji alimwambiaje?
fanya kazi.
Fanya kazi. Fanya kazi. Sasa hapo sinafaa nikate simu.
Atoe fungu la kumi.
Na ninyonge simu. Halo, halo, halo. Na unajua vizuri kabisa pastor ni nabii, anaweza akatamka na ikasababishwa ukarudishwa Kenya ili uende kazi yenye ilikusudiwa. Na unajua kabisa vizuri, lakini anakuambia fanya kazi. Na hapo ndio Yohana Mbatizaji aliposhikwa, alijua huyu ndiye. Yaani jamaa hata hajakuja kuniona humu ndani siku ya kwanza, siku ya pili hajakuja. Hapana.
Enda confirm.
Anakutumia ujumbe, enda umwambie vipofu wanaona.
Enda uconfirm, hebu ni confirm yeye.
Hapana, huyu hapana. Endeni mumuulize kwa sababu nina mashaka na huyu. Sasa akiwa Saudi atasema, ai, nina mashaka na huyu pastor wangu huyu.
Lakini ujue hiyo ndio upendo.
Yes.
Hiyo ndio upendo kumwambia afanye kazi.
Yeah.
Hiyo
Matthew, nimekwambia wajana na huyu mtata. Wewe ukasema wapi? Kisa kisa huku, kisa kisa huku, kisa kisa huku, sawa tu.
baadaye tunasikia wanaishi pamoja na akona ujauzito.
Umeshaweka mambo huko. Kidogo kidogo ametoa makuja.
Anakuwekelea kofi.
Alafu unamwangalia, kumbe number 1 alikuwa amejipaka akarudi kama msichana. So wewe unatembea unaenda unakutana na ID yake miaka na kupitia 10 years.
1980.
Hey.
Alizaliwa ni 18 1980.
Na saa hiyo unakundua ukimwangalia ndio sura halisi yake inaanza kuonekana.
Nalia.
Yaani nimemuoa mama. Alafu na ulikuwa umemsikia nyuma nyuma kabla ukundua akikwambia hapa umenioa naitwa siondoki. So ameshakukatisha mbele. Alafu sasa nyumba ni fujo. Yeye si ana miaka kuliko. Yeye ndiye anakupanga. Kesho ukitoka kazini uta make sure utengeneza hapo. Wewe unafikia tu ni mchezo, unasema ni upendo.
Pitia sokoni kwanza ukuje na mboga.
Na hivyo ndio Kolo ameshaileta mke nyumbani. Kolo ndiye huyo mama, huyo msichana amekuja na mtoto. Kichwa. Mtoto Kolo ndiye anamfalisha pamba, apangusa yeye pupu.
Amuokeshe. Mama akaangalia akasema, bwana, wakianza ilikuwa inaonekana. So unajua kuna ile hali ya upendo. Lakini watu wakagundua, kijiji mzima akasema hizi nini tena? Wanamkuta anapika, anaosha mtoto na mama yuko, anaenda maji. Hapa hakuna bibi.
Unajua kukaliwa ama mtu kufanyia hivyo, hata huyo bibi haianzangi hivi. Haianzangi kama command. Anaanzanga kama anakuvuta. Unajua ako na akili kuliko one thing.
Yes. Yeah.
Huyo mtu ako mbele yako. So anakuvuta kama upendo. Ile time anakuambia ende sifanye ABCD. Siku ya kwanza unakubali.
Yeah.
Ni kama hata saa hii, wacha tu wachanue. Usitake mtu tu ajue unafaa ufike masaa ngapi. Ile siku utachelewa. Kuja tu hata kama unatoka masaa fulani. Yaani jaribu jaribu tu kucheza na hiyo masaa. Juu ile siku utakosa. Ile siku utakosa hiyo masaa.
Ndio utajua.
Utajua yeye ni nani.
Ona maji. Anajua vizuri mnaenda kitandani, blanketi kwenye iko, yeye anajua. Sasa mkishafika kwa blanketi, sio unajua mama anafaa leta blanketi atufunike. Anakwambia hebu leta blanketi huko. So unaleta tu kwa upendo.
Kwa upendo eh.
Tena kesho. Tena kesho. Hala, unaanza kujiuliza, kwani achuangi kama tunaenda kulala aweka blanketi kitandani?
So at the end of the day hiyo itakuwa responsibility yako.
Yes.
So ujue hiyo ni kitu ya kwanza. Anaanzanga hivyo tu pole pole.
Aya, unamwambia nataka kutoka unitengenezee viatu. Anakuambia sasa nimeshikana kidogo, jitengenezee tu leo, kesho nitatengeneza. Unaunda. Kesho, sijata jana ulitengeneza, hata sasa unaweza tengeneza. Unaunda tu kimchezo. Umeshachukua.
Hakuna siku anatengeneza.
Najua siku ya mwisho atakwambia nini? Si unatengenezanga hizi vitu.
Yes. Hizi vitu unafanyanga, shida yako ni nini wewe? Shida yako ni nini wewe? Mati ndio huyo vuru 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 vuru. Pastor itisha kafla, mkutano wa kafla viongozi. Naumia, naumia, mtasikia tu nimekufa. Mtasikia tu nimekufa mimi na stress. Shida
Hivi.
kila napitia, nyinyi eleweni tu, nyinyi eleweni tu. Shida ni nini? Unajua ulinikataza lakini sikusikia. So yamenikuta.
Apambane na upendo.
Wewe kabiti.
Wewe penda.
Penda.
Na triplets Matthew.
Hapo maji ndio utajua ujui. So maelekezo ni mzuri wakati ambapo mtu amekwambia no, una stop, si ndio? Inasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria tutafika pale, nitaendelea wakati ujao. Mambo mazuri yako mbele kabisa. Amen. Tu nione. Tumemalizia wapi? Tulisema wako na utendaji wa nguvu.
Kiwango cha utii wako.
Kiwango cha utii wako
Kiwango cha utii wako kitaamua utendaji.
taamua kiwango
Hebu maliza na huu mfano kwamba mfano hiyo si lazima uandike. Mfano, mtumishi amekwambia kimbia au zunguka chengo hili. Akikwambia kimbia ukizunguka chengo hili, usianze kutembea. Kimbia ni tofauti na tembea. So akisema kimbia, hata kama hutakimbia hivi, lakini at least onyesha
Ukimbiaji.
ile namna ya kukimbia. Si akwambia kimbia alafu tunakuona unapita tu hapo kwa mlango tu na. So kuna tofauti ya kimbia na kuna tofauti ya tembea, si ndio?
Bounce.
So usianze sio lazima ukimbie ile 800 meter. No. Lakini wewe kimbia unavyoweza, si ndio? Fanya unavyoweza, at least kuonyesha kitendo cha utii. Tuko pamoja?
Umeshaita mtoto, sisi ambao tuko na watoto, umeshaita mtoto alafu yaani umemuita ukitarajia akimbie. Kwanza watoto wa leo nakwambia tuna shida jameni. Hata ukimtuma kwa duka, hebu enda mtuma alafu ende uchungulie hivi. Yaani ako tu pole pole.
Ama unamuita na
Akiokota vitu.
Kilokota vitu. Na umemtuma kwa duka alete maziwa.
mwingine unaita na naitika na kuji.
Akirudi yani mtu amechukua, unamuuliza ulikuwa wapi? Watu walikuwa wamejaa kwa duka. Na huja kukuwa na watu kwa duka. Unatarajia ulipomuita, hebu nikuulize, ulikuwa umepanga kumpa mtoto gift, zawadi. So unapomuita unatarajia akimbie. Alafu kwanza umemuita na mbali, eh?
Kuji.
Wakati aliitika ukafikiria atakuja. Ukaona kumbe wewe unafikiria anakuja, kumbe anaendelea. Wewe kwani ukuji? Eh? Oh. Alafu anatembea pole pole. Utampatia zawadi? Mtaihold. Kwanza upate discipline, si ndio? So ukiambiwa zunguka jengo, jaribu vile unavyoweza. Usidharau, usione kwamba umedharauliwa. Haleluya. Wewe unakimbia hatua kwa hatua. Hautembei, unakimbia hatua kwa hatua. Haukimbii kwa speed kubwa, lakini unakuwa unakimbia tu ile namna ambavyo unaweza, na inaonyesha kabisa huyu mtu anakimbia. Hivyo utii wetu unaachilia nini? Utaachilia nguvu. The moment unaanza kukimbia, nguvu za Mungu zinaanza kutenda kazi, kwa sababu nguvu za Mungu ziko pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tutaachia hapo, tukija tutaendelea na part 4B. So hayo ndio ya leo, unaweza ukasema hayo ndio ya leo kwa leo.